Baada ya tukio la kushangaza la mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari ambalo alipewa zawadi na Nabii George David, na tukio hilo kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao ikiwemo mashabiki zake, lakini pia na watu maarufu hapa nchini akiwemo Masanja Mkandamizaji ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe unaosema: "Nimeona stori ya kuchoma gari. Ninachojua Nabii George David amewapa magari watu kadhaa. Ombi langu kwa yeyote aliyepewa gari na nabii, kama anataka na yeye kuchoma, naliomba mimi na nitalifuata mwenyewe ulipo. Au kama nabii ana nyingine yoyote pale ndani, anasikia ndani yake kumbariki mtu, wala usipige simu nabii mkuu. Ni kunibipu tu, nitakuwa kama kisongo sha." Akamalizia na emoji za kucheka pale. Lakini akaendelea kwa kusema, nakumbuka wakati wa uzinduzi wangu wa albamu ya Hakuna Jipya uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, nabii mkuu alishuka na helikopta akanipa milioni kadhaa, na mpaka leo namalizia gorofa na nyota inazidi kung'aa. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Masanja Mkandamizaji kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba ameguswa na tukio ambalo ameweza kulifanya Goodluck Gozbert ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini.